Kweli.
Lakini leo tu wazima sana sisi na watoto wetu.
sana, Ndio.
Kuna mtu mmoja juzi hapa ametenda tukio la ajabu sana, anaitwa Dokta, kamuua mke wake kwa namna anavyojua yeye, anaitwa Dokta.
Ndio. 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 Ndio.
Na ndio maana sisi tunasema kusoma sio akili.
Kusoma sio akili.
Kusoma sio akili.
Ndio.
Akili iliyoandikwa kwenye Biblia sio hiyo ya kusoma darasani.
Ndio.
Akili iliyoandikwa kwenye Biblia ni ule uweza wa kutambua, kutenda mema, kufanya maamuzi sahihi.
Ndio. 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 Ndio.
Ile ndiyo akili iliyonenwa kwenye Biblia, sio kufaulu darasani.
Ndio.
Kama ingekuwa ni ya darasani, dokta asingeweza kunywa pombe.
Ndio.
Kwa sababu anajua madhara ya pombe.
Ndio.
Asingeweza kuvuta sigara.
Ndio.
Kwa sababu anajua fika kabisa madhara ya sigara.
Ndio.
Kusoma kama ingekuwa ni akili, ni elimu iliyonenwa kwenye Mithali.
Ndio. Ndio.
Mshike sana elimu.
Ndio.
Ingekuwa hiyo ndiyo elimu iliyonenwa, dokta asingefanya uzinzi.
Tuisome huyo. Ndio.
Kwa sababu anajua madhara na effect, madhara ambayo anaweza kuyapata yeye na yule anayefanya naye uzinzi.
Ndio. Ndio.
Anamwathirije kisaikolojia, kifahamu, anambadilishaje?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu anajua asingetenda.
Ndio. Ndio.
Kusoma ama elimu ya darasani si akili. Akili ni uwezo wa Mungu unaokutambulisha kujua hili ni jema, hili ni baya, ili nifanye, ili nisifanye.
Ndio. Ndio.
Hata kama kuna watu wengi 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 wanashangilia katika hilo, bado katika ufahamu wa Bwana anakuambia hili sio jema.
Ndio. Wengi. Ndio.
Unasema pamoja na wingi wa wengi kufanya, siwezi kufanya na huwezi kufanya.
Ndio. Ndio.
Kama mimi leo sasa hivi huwezi kunishawishi kwa namna yoyote kwenda kunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Pamoja na wengi na wazee wetu wanaona ni heshima kunywa pombe.
Ndio.
Lakini mimi leo huwezi kunishawishi kwa namna yoyote.
Ndio. Ndio.
Uwe ni mzee, uwe ni kijana, uwe ni mwenye mamlaka.
Ndio. Ndio.
Mimi nafanya kazi, wakati mwingine tunakuwa na sherehe zinawekwa bia na pombe pale.
Ndio.
Lakini najitenga nao mbali sana.
Sana.
Mbali sana.
Sana.
Kwa sababu ya uwezo wa akili na elimu niliyowekewa kwenye ufahamu wangu.
Ndio. Ndio.
Leo hii hata ipigwe sengele hapa, huwezi kuniona pua yangu kukaribia hata kunusa.
Leo hii. Ndio. Ndio.
Kwa sababu nimetambua nitakachoenda kukiangalia kina najisi akili yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kinaharibu ufahamu wangu.
Ndio.
Mengi tunayoangalia kwenye TV, kwenye sengeli, kwenye ulevi, kwenye pombe, kwenye disco, kwenye vijiwe, vyote hivyo vina najisi, vinaharibu akili, vinapunguza uwezo wa akili kujitegemea na kuamua jambo jema.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Kwa sababu uliona mwingine alipokuwa kwenye kijiwe, alipopita mtu amevaa visketi na vimini, basi akashangilia, hey, wewe, na wengine kumpigia miruzi.
Ndio. Ndio.
Basi na wewe kesho unaitinga.
Ndio.
Umepungukiwa akili,
Ndio, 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 ndio.
umeathirika akili. Lakini iko akili unayoweza kujitegemea, kujua hii ni mbichi, hii ni mbivu, nafuata mbivu, naacha mbichi.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile amenihubiri Injili, akaithibitisha yeye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hata mimi leo, zamani kale nilitembea, alipokuwa akipita binti, lazima niangalie mara mbili tatu, ila kwa sababu nilikuwa na kaokovu fulani, lazima niangalie kwa kujificha ili wasinione.
Leo. Ndio. Ndio. Mara mbili tatu. Kwa kujificha ficha
Lakini katamaa kanawaka, natamani kuangalia.
Kanawaka.
Ukienda kwenye TV unaangalia, ukienda kwenye mtandao umejificha mwenyewe unaangalia.
Ndio.
Nilikuwa naharibu sana ufahamu wangu na akili yangu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa napenda kukaa pale ambapo wakina baba wanakaa wanaongea, wanakunywa pombe.
Ndio. Ndio.
Nikiona wakinywa pombe na mimi nakuwa na ile huruka ya kunywa pombe.
Ndio.
Na najisi akili yangu.
Ndio.
Naenda mbali zaidi.
Ndio.
Naenda mbali zaidi. Kwenye kazi yangu.
Ndio.
Kampuni ninayofanyia kazi ni kampuni ya mafuta.
Ndio.
Basi kuna wakati fulani yamkini hata sijaja hapa.
Ndio.
Nilikuwa nikiona wale wenzangu wakidokoa, sio wakidokoa. Nyeupe ni nyeupe.
Nyeusi ni nyeusi.
Ndio.
Wakiiba mafuta wanaenda kuuza, wanapata pesa.
Ndio. Ndio.
Wanaiba tena wanaenda kuuza, wanapata pesa.
Ndio.
Mimi ninatazama, alafu sisemi chochote, na mimi ile akili na moyo unaanza kuvutika taratibu na kutamani kufanya vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kale nilitembea sikupata msaada.
Ndio.
Lakini leo nikiwepo mimi, hakuna anayethubutu kusema tukaibe mafuta ama kutenda jambo hilo mbele yangu, kwa sababu nipo wakili na askari mwaminifu wa Bwana.
Leo Ndio. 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 Wakili. Ndio. Ndio.
Nikiwepo, haliwezi hata kama ilitakiwa kutendeka dhuluma yoyote, nikiwepo, mambo yanasimama.
Ndio. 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 Ndio.
Uwepo wako, Mungu anakutegemea.
Ndio.
Nilipobadilika, nilibadilika kweli kweli.
Ndio.
Tabia, ufahamu, akili, vyote vilibadilika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mwenendo wangu ulibadilika.
Ndio.
Vaa yangu ilibadilika.
Ndio.
Wengi wanapenda kunyoa minyoo, wanaona ni fashion.
Ndio.
Wengi wanapenda sasa hivi wanavaa nguo suruali, suruali, Sema suruali, imechanwa chanwa hivi, Imechanwa chanwa hivi, unaona, imechanwa chanwa hivi.
Suruali. Suruali Imechanwa chanwa. Ndio.
Unakuta hata zile za wanawake pia, unakuta kabisa hapa kwenye paja imechanwa hivi, na yeye kavaa katinga.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi ukikuta suruali fashion zina vilakalaka, vilakalaka.
Fashion. Vilakalaka.
Lakini kipindi hicho sisi tunakuwa, familia yetu ilikuwa ni maskini, na mpaka leo ni maskini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunaona aibu na unachekwa sana kwenye jamii, ukiwa na nguo yenye vilaka, unachekwa.
Ukiwa na vilaka vilaka. Ndio.
Lakini leo kwa kuwa ni mzungu kaongea kwamba ukivaa nguo yenye vilaka, akili, unavaa na unadunda, unajiona mwenye akili.
Wewe una akili. Unanesa.
Hapana, akili yako ndiyo ina vilakalaka, na akili yako ndivyo ilivyochanika chanika, hauna uwezo wa kutambua.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini mimi leo, baada ya kuwa na Kristo, ndio maana unaniona hata nguo yangu iko safi kabisa, haina vilakalaka, haijachanika chanika, kwa sababu akili yangu imenyoka.
Ndio. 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 Na sio hizi tu. Na sio hizi tu.
Tunasema hivi si kwa sababu tumekuja mbele zako, wakati wote ukitukuta tuko safi, tuko safi.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukakuta mwanamke kavaa nguo fupi, kavaa imebana, kavaa tega nyonyo, maziwa nje, wakati wowote.
Ndio. Ndio. Tega nyonyo.
Ninakutangazia kuanzia leo, kalili sura hizi hapa zote, kalili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Siku ukikuta amevaa vibaya, amevaa kimini, amevaa nguo ya kubanabana, njoo niambie, alafu na mimi nitamwambia baba yangu, ujue kitakachomtokea.
Ndio. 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 Ndio.
Tumehakiki, tumeona inawezekana, hata kwako imewezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unavaa suruali mwanamke, kwa sababu umevurugika, umekosa tumaini, umekosa tumaini, tumaini lako umebadilisha, umeweka kwenye umalaya, unanyoa denge, umekosa tumaini.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini leo nimekuja kwambia liko tumaini sahihi.
Liko tumaini.
Ukikaa katika huo, unakuwa salama wakati wote.
Ndio. Ndio.
Una sababu ya kuvaa mlege, una sababu mwanaume kijana kutembea na kutuonyesha nguo za ndani.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi eti fashion, naona jiona mwenye akili.
Ndio.
Hivyo ukikaa kwenye akili ni akili hiyo.
Hiyo sio akili.
Unavaa nguo za ndani zinaonekana.
Zinaonekana.
Enzi zetu tunakuwa, wazee wetu waliotutangulia ni shahidi.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni aibu kubwa kubwa mtu kujua amevaa nguo ya rangi gani ndani.
Kubwa mno, mno. Ndio.
Kuvaa nguo ya ndani, mtu ajue, mtu ajue umevaa rangi gani, ilikuwa ni aibu kubwa.
Lakini leo
Lakini leo amekuja mzungu, amekuchafua akili, amekwambia hii ndiyo akili.
Ndio.
Kumbe wewe ndio umevurugwa kwenye akili yako.
Umevurugwa. Ndio.
Lakini kwa ibada tunazozifanya leo na maombi tunayoyafanya, tukabadilisha mwenendo wetu, tumerudi kwenye akili sahihi.
Ndio. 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 Ndio.
Huwezi ukakuta nguo yangu ya ndani ukaiona.
Ndio.
Niambie kama ulishawahi kuiona hata leo.
Hata leo.
Sijawahi, kwa sababu nimehakiki hayo, nimetembea hayo.
Ndio. Ndio.
Yesu Kristo hakuja kuleta dini duniani.
Ndio.
Yesu Kristo hakuja kuleta fashion duniani.
Ndio.
Yesu Kristo hakuja kuleta mafuta ya upako duniani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yesu Kristo alipokuja duniani hajaja kuleta vitambaa vya upako.
Yesu Kristo alivyokuja duniani hakuja kuleta chumvi za upako, hakuja kuleta maji ya upako.
Ndio. Ndio.
Yesu Kristo hakuja kuleta fashion duniani.
Ndio.
Yesu nayemwamini mimi, ambaye kale nilitembea nikilemewa dhambi, nikiwa nimechafuka akili, nikikosa msaada, alivyokuja hakuja kuniletea fashion, hakuja kuniletea kawaida, hakuleta wokovu wa kawaida, dunia ya kawaida.
Ndio. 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 Wa kawaida kawaida.
Aliyeokoka kweli kweli, Biblia inasema dunia haiwataki watu kama hao.
Kweli kweli. Ndio. Ndio.
Dunia haikubaliani na watu kama hao.
Ndio.
Ukiokoka kweli kweli, tabia zako zikibadilika kama zilivyobadilika za kwangu, dunia inakukataa.
Ndio. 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 Ndio.
Marafiki wanajitenga na wewe, wanakutenga na wewe.
Marafiki wanajitenga na wewe. Ndio.
Kama una wokovu bado rafiki zako wa zamani unao, una marafiki wengi, ujue kuna dosari kwenye wokovu wako.
Wale wale. Ndio.
Na Biblia inaniambia hivi, Biblia inasema hivi, ajifanyiaye rafiki wengi, ajifanyiaye rafiki wengi, abembelezaye akiwa na maneno ya mabembelezo, maneno laini laini, maneno ya uongo uongo, maneno ya umbea umbea, ili niwe na rafiki wengi.
Ajifanyaye rafiki wengi. Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio.
Anasema ni kwa uangamivu wako mwenyewe, ni kwa uangamivu wako mwenyewe.
Wake mwenyewe, Ndio. Ndio.
Biblia inaniambia lakini yuko rafiki, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu, ambatanaye na mtu, ambatanaye na mtu zaidi ya ndugu, zaidi ya ndugu.
Yuko rafiki. Ndio. Na mtu. Kuliko na ndugu. Ndio.
Yuko rafiki ambaye ukibadilisha kabisa moyo wako na njia zako, atafanyika pamoja na wewe, atafanyika pamoja na wewe, atafanyika pamoja na wewe, atafanyika ni ndugu, atafanyika ni rafiki zaidi ya ndugu.
Ndio. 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 Kweli kweli kweli. Kweli. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi tuna vikundi vya kufa na kuzikana, tuna vikundi, tuna SACCOS, tuna SACCOS, tuna vikoba.
Ndio. Tuna vikoba, vikoba. Ndio.
Nenda mbali zaidi, tuna vibubu ndani, vibubu ndani.
Ndio. Tuna vibubu.
Yaani wewe umeona kibubu kina uwezo wa akili ya kutunza na kumanage fedha kuliko akili ambayo Mungu alikuumbia, kuliko akili Mungu ambaye amekuumbia.
Ndio. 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 Kuliko akili aliyokuumbia Mungu. Ndio.
Leo hii mimi baada ya kufundishwa nikafanya ibada, nikamwelewa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kibubu nilienda nikapasua, na ndio maana mara nyingi wenye vibubu wanalia.
Ndio. Ndio.
Mwizi akiingia anatafuta kibubu, anabeba chote, anaondoka nacho, ama anapasua sebuleni ili ukifika uanze kulia vizuri.
Anabeba kibubu kenye chote. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini leo ibada ninazozifanya na wokovu nilio nao leo, nina uwezo wa kuamua sasa hivi ninanunua pipi ama sinunui pipi.
Leo. Ndio. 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 Ndio.
Akili, akili ya kibiblia, akili ya mtu aliyeokoka, akili ya mtu anayefanya ibada sahihi, akili ya mtu ambaye anapiga goti kila siku kwa Mungu, kila siku, kila siku, si chini ya saa moja, si chini ya masaa mawili, kila siku lazima uwe na uwezo wa kuamua mwenyewe, nanunua leo nyama ama sinunui.
Ndio. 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 Kila siku baada ya kazi. Ndio. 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 Ndio.
Mara nyingine tunanunua nyama kwa sababu nimeona kwa jirani wamenunua nyama, lakini leo nakula nyama kwa sababu nataka mimi kula nyama na bajeti yangu inaniruhusu kula nyama.
Kwa shinikizo. Na mimi nile nyama. Ndio. Ndio. Ndio.
Inaniruhusu kula nyama. Yes.
Akili nilionayo leo, niliishi mara nyingine sina uwezo wa nyama, naenda kukopa nyama.
Ndio. Ndio. Ndio.
Biblia inaniambia mtu aliyeokoka kabisa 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 hatakiwi kukopa.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Hatakiwi kukopa.
Biblia imesema atakopesha, lakini yeye atakopa.
Ndio. Ndio.
Biblia imesema ambaye iko kinyume, ambaye iko kinyume, mwenye laana anasema kukopa ni laana.
Leo walokole wanakopa kopa kweli. Ndio.
Niliishi kwa madeni.
Ndio.
Sakosi nilikuwa na madeni.
Ndio.
Kwenye duka la mtumishi huyu hapa nilikuwa na madeni.
Ndio. Ndio.
Kwenye ndugu wengi nilikuwa na madeni, na hata uwezo wa kujenga sikuwa nao.
Ndio. Ndio.
Lakini leo hii sina deni, sina deni.
Leo hii. Ndio. Ndio.
Mwaka wa pili Sasa sijakopa pesa.
Ndio. Ndio.
Na kujenga nimejenga.
Ndio.
Hela yangu ninayoipata nikifanya biashara ama mshahara, nina uwezo wa kuibajeti ikanitosha na akiba ikabaki na faida nikapata ya kununua tofali na kujenga nyumba na kuendeshea injili.
Ndio. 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 Ndio.
Hata hapa nilipokuja si kwamba nimekuja bule bule, kuna gharama nilizozitumia.
Ndio.
Sijakopa, nimetumia fedha yangu halali, sijachangisha kwa mtu.
Mtuchangie, mtuchangie, twende kwenye Injili.
Hakuna bahasha kuzunguka, bali kwa kazi ninazozifanya, kwa kazi ninazozifanya.
Ndio, kwa kazi. Ndio.
Wewe ukipata pesa, ukipata pesa nikiibadili, basi siku hiyo unaenda kujipongeza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akili imepotea kwa sababu sikia wengine wanajipongeza, na unasema ukajipongeze.
Ndio. Ndio.
Ukijipongeza na hasa ukikosea, ukajipongeza kwenye pombe, unaanza kugana kwa wengine, ukirudi hauna kitu, na malaya kisha kuzunguka na wanawake na wanajua kishaona tu una pesa nyingi, basi wanakuja kukaa na wewe, wanakupetipeti, wanakuita wewe baby, unajua.
Ndio. Aya. Hauna kitu. Zote. Uf.
Sasa na wewe uonyeshe umaarufu, unazichomoa, unaziweka hadharani, unamgawia.
Unazichomoa tu. Chukua. Chukua.
Wakati nyumbani kwako kwa mke wako unatolea nje pesa pembeni, kwa kuficha ficha chooni, unaenda kuchomolea chooni, mke wako asiweze kujua.
Sio nje, chooni. Wanaenda kutolea chooni. Mke wake akimwomba pesa anasema subiri kwanza.
Subiri kwanza. Mke wako ndiye mtu wa karibu sana, lazima uwe wazi kabisa mbele zake, wazi kabisa, sio kwenda kuzitoa virabuni, sio kwenda kuzitoa kwa malaya, sio kwenda kuzitoa kwa marafiki, sio kwenda kuzitoa kwenye pombe.
Ndio. Ndio.
Basi kwa njia hiyo imenisaidia sana, imetusaidia sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata pesa hiyo ukitumia vizuri inakuwa na baraka ya Bwana, inakuwa na baraka ya Bwana.
Ndio. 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 Ndio.
Anasema atakijaza kikapu chako, lakini wewe unayeipata ukapeleka kwa malaya, ukapeleka kwa wazinzi, ukapeleka kwa mganga, anasema mifuko yao imetoboka toboka, na ndo maana hazikai.
Ndio. Ndio. Kwenye pombe. Ndio. Imetoboka toboka. Ndio.
Na hata sisi mifuko ilitoboka toboka, lakini leo hii nikiweka hela inakaa, nikiweka hela inakaa.
Ndio. Leo hii inawekeka. Ndio.
Yesu hakuja kuleta dini.
Ndio.
Yesu hakuja kuleta dini.
Ndio.
Yesu alikuja kuleta maisha halisi.
Ndio.
Maisha halisi.
Ndio.
Ningali hapa duniani, ningali hapa, sio tikienda kule.
Duniani. Ndio.
Mimi wakati natafuta kazi, mimi wakati natafuta kazi, tuliitwa kwenye interview.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tulivyofika kwenye interview, wanataka mtu akaweze kufanya kazi, aingie kwenye kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu aliyekuwa anamtafuta walitaka mtu anayeijua kazi, pia wanasema na experience ya kazi miaka 3, ni mzoefu wa kazi, ndipo tuweze kuajiri.
Ndio. Ndio. Ni mzoefu wa kazi hiyo. Ndio. Ndio.
Lakini leo hii wewe unataka uingie kazini, haujui chochote, alafu kajulie kazini.
Hujui.
Ninakueleza leo, mbinguni wanaenda watakatifu, watakatifu naopendezwa nao ni wale walioko duniani.
Leo watakatifu waliofurahi hapa duniani, hapa duniani,
Ukiweza kuwa na experience ya utakatifu hapa duniani, usafi wa moyo, usafi wa kinywa, hutukani tukani ovyo, huna hasira ovyo, ubwatuki bwatuki ovyo, inakupotezea thamani ovyo.
hapa duniani, ndio, ndio, usafi wa matendo, ndio,
Basi ukiwa na uwezo huo ungali hapa duniani, hauibi, hauvuti bangi, hautamani tamani wake za watu.
ndio, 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 hapa duniani, ndio, ndio,
Ukiishi maisha hayo ungali hapa duniani, unafanya kazi zako kwa bidii. Kama ni jembe unalipiga kweli kweli, kama ni bodaboda kwa adabu.
ndio, ndio,
Niseme tena, vijiweni, nani aliyesema kwamba ni halali kuishi kwa matusi? Ni halali kuishi kwa vimini? Ni halali kuvuta bangi? Hivi kweli kijiweni ukiishi kwenye tabia nzuri haiwezekani?
Inawezekana.
Inawezekana.
Ndio, ndio,
Leo ninatambua uhalali wa vijiweni kuwa ni mahali pa matusi na wavuta bangi.
ndio,
Waweza kufanya biashara ya bodaboda bado ukiwa umeokoka kabisa, na asiweko mtu wa kukuchanganya bado kabisa.
ndio, ndio, kabisa, ndio, ndio,
Basi baada ya kubadilisha tabia hizo, basi tumekuwa wazima sana, Tumekuwa wazima sana, tumekuwa wazima sana.
ndio, ndio, tumekuwa wazima, Tumekuwa wazima. Ndio.
Na kueleza tena, kama mjoli wa Bwana aliyepita alieleza akasema ana miaka 4 sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na mimi nakueleza toka mwaka 2018 Disemba nilivyoenda kwenye kongamano, nikafika nikahubiriwa wokovu, wokovu, sifa za mtu aliyeokoka kweli kweli, kwa matendo yake, kwa maisha yake.
Ndio. Oh. Oh. Wokovu. Wokovu. Ndio. Kwa matendo. Ndio.
Hata ukimkuta ni mtu mgeni kabisa aliyeokoka anatambulikana kwa matendo yao, kwa matunda yao, kwa mwenendo wao, kwa usemi wao, vile alivyotulia, asivyofuata mkumbo, hata akiwa kwenye kundi la watu
Ndio. Anatambulika kwa matendo, Ndio. Oh. Oh. Ndio. Leo kumbe walokole wanafuata mikumbo.
wanafuata mikumbo.
Aya.
Hata akiwa kwenye kundi la watu likanenwa neno chafu ambalo wapagani wanacheka, bado huwezi kunikuta na shabikia jambo la namna hiyo.
Ndio, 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 ndio.
Zaidi sana naweza nikakanusha na kumsema Kristo ama ufahari wa Mungu ulivyo juu ya mambo.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Hiyo ndiyo akili.
Ndio.
Baada ya kuishi maisha hayo toka mwaka 2018 Disemba mpaka leo, sijatumia dawa, dawa ya kienyeji, dawa ya hospitali.
Ndio. Ndio. Sio kabisa. Ndio.
Niseme sio dhambi, sio dhambi, sio kosa, lakini nani anayeenda?
Ndio. Ndio.
Anayeumwa.
Ndio.
Mtumishi wa Bwana akasema, kwani ni vitamu? Sio vitamu, nina meza ili nifanyeje tu?
Ndio.
Nani anafurahia wakati anadungwa sindano? Peleka mtoto hospitali wakamdunge sindano uone.
Ndio.
Mtoto wangu huyu hapa haka kakiwa kadogo, kukapeleka hospitali kukadunga sindano.
Katoto kake. Ndio.
We! Mama peke yake huyu alikuwa hawezi kumshikilia, alikuwa hawezi kumshikilia.
Ndio. Ndio.
Akienda tu akisikia liko la sindano lazima aje aseme baba njoo. Kwa sababu gani? Shughuli.
Shughuli.
Mtoto mdogo lakini shughuli.
Ndio.
Unakuwa mkali unavyokuwa lakini shughuli.
Hata mtu mzima yuko hivyo.
Sio mazuri, sio mazuri, sio mazuri.
Ndio. Ndio.
Tumepumzika kwa Yesu.
Ndio.
Yesu alikuja kuleta uzima.
Ndio.
Wokovu ni uzima.
Wokovu ni uzima.
Wokovu ni kupona.
Ndio.
Wokovu ni kupona na sema ni kupona.
Ndio.
Afya hii isiyoogopa uchawi.
Ndio.
Kwani hatuogopi uchawi?
Tuko ndunduru.
Tuko nduru. Kwani hatuogopi uchawi?
Tuna
Hebu nisomee Hesabu 24 23 23.
Hesabu 23 23.
Hesabu 23 23. Kwa nini hatuogopi uchawi? Aliokoka kabisa kabisa yuko salama. Ninajua ninaongea wazi wazi. Ninajua naongea kwenye mji huu. Najua ninaongea kwenye mji huu. Nina uhakika kabisa wachawi wapo. Wakati unatafuta mpe maiki mwingine.
Ndio.
Ninajua kabisa wachawi wapo, ninajua kabisa.
Ndio.
Na ninajua hawataki kuguswa.
Ndio.
Lakini nakueleza kwa nini hatuogopi.
Ndio.
Nisomee Hesabu 23 23.
Hesabu 23 23, Biblia inasema, hakika hapana uchawi
23. Inasemaje? Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Lakini leo, watu wa leo tumetumainia sana uganga.
Leo ndio. Ndio.
Tunaona fahari kuwa na uganga.
Ndio.
Tunaona fahari kuvaa mashuka ya kiganga.
Ndio.
Tunaona fahari kuvaa yale manini mairisi na kuna mengine sasa hivi.
Mairisi. Mairizi.
Mimi ninayoongelea nimekulia kwenye jamii ya Kisukuma, ingawaje sio Msukuma.
Ndio.
Ninajua ambavyo wanathamini sana uganga.
Ndio. Ndio.
Na mimi mwenyewe nikueleze tu kabisa, baba yangu anathamini sana ushirikina.
Ndio. Ndio.
Tatizo linalotokea tu ni kwa mganga.
Ndio.
Lakini leo mimi mwanae, baada ya kuokoka, ushirikina uko mbali sana, sishabiki kabisa.
Leo baada ya kuokoka, ndio. Ndio.
Lakini sasa niko salama kuliko kile kipindi.
Ndio.
Tulichanjwa chale, lakini bado tulikuwa na hofu.
Ndio.
Tulichanjwa chale, mazindiko aliletwa waganga, wakazindika nyumba wakaizunguka, na katikati ya mji akakimbia mtu.
Ndio. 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 Weka mayaibiza.
Lakini bado tulikuwa na hofu, bado tulikuwa na hofu ndani, ndoto za ajabu.
Wakaweka. Ndio. Ndio.
Lakini leo tuko salama kabisa, sina hofu ya mtu yeyote.
Leo tuko salama. Ndio.
Acha amevaa mashuka, acha ametapakaa mwili mzima, bado sina hofu naye.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani?
Haja mtunguni.
Hakuna uganga, hakuna uchawi juu ya Israeli, juu ya mtu aliyeokoka, juu ya mtu wa ibada, Juu ya mtu wa ibada.
Ndiyo. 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 Mtu wa ibada. Ndiyo.
Kila siku jioni, baada ya kazi, unaliitia jina la Yesu.
Hakuna uchawi, hakuna uganga. Ndiyo.
Ninakueleza hayo, mimi nafanya kazi, ndugu zangu akimaliza kazi, utakuta kwenye baa, wanakaa kwenye baa, wanaenda kwenye pombe, wanaenda kwenye pombe, wanaenda kutafuta vidada.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Sifa hiyo ipo kwetu.
Ndiyo.
Kama unifahamu mimi nifanya kazi watazama.